Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa ambako mchezo wa Azam Sports Federation kati ya timu ya Yanga dhidi ya Biashara United umekamilika.
Kishamba Young Africans inaungana na timu za Azam FC, Polisi Tanzania, Geita Gold, Coastal Union pamoja na kikosi cha Kagera Sugar katika hatua ya robo fainali, na hivyo wakizisubiri timu nyingine kesho, timu mbili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, lakini mchezo mwingine utakuwa kati ya Pamba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Nani ambaye watakwenda kuungana naye katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya kombe la TFF? Young Africans hii leo ambao wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, Fiston Kalala Mayele pamoja na Bangala wanapeleka kilio kwa Biashara United na hatimaye kuondoa rasmi katika mashindano haya, ambapo msimu uliopita Biashara United walipata nafasi ya kuiwakilisha nchi kupitia mashindano haya ya kombe la shirikisho. Baada ya dakika 90 kukamilika, nimekutana na Shaffih Dauda akaeleza mtazamo wake kwa kile ambacho amekiona ndani ya dakika 90 na kile ambacho amekionyesha Young Africans katika mchezo wa hii leo ambacho kimewapa matokeo ya ushindi na hatimaye kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la TFF.
Profile ya club kama Yanga ni kibongobongo tunaita ni top teams, timu kubwa. Sasa hivi tumeshafika katikati ya msimu, kwa hiyo kuna moment ambayo unacheza kwa ajili ya ndio mwanzo wa msimu, unatengeneza ile momentum, sawa. Unatafuta kitu, wachezaji wanapambana kutafuta nafasi kwenye timu. Wakati wa mchakato timu inapata matokeo na watu wanavyotizama wanatengeneza perceptions, ndio. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni Yanga wameshinda mechi, wameenda round inayofuata. Wamechezaje, wameshindaje? Kwangu mimi hiyo sidhani kama ni pointi kubwa. Cha muhimu wameshinda, na kwa klabu kama Yanga ni inaingia kwa kila mchezo ikiwa I mean mechi za tofautiana. Kuna mechi ambayo unacheza ni ya ligi, unataka kuongeza idadi ya gap ya point kati yako na wapinzani wako. Hii ni knockout tournament, ina namna yake ya kucheza. Sometimes unacheza mchezo mbaya lakini unapata matokeo, ndio inakuwa kipaumbele. Kwa hiyo leo Yanga ilikuwa na wachezaji wake wote wote maili. Ukiniambia mchezaji ambaye alikosekana labda sijui nani.
Kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili, wa Biashara United Vivian Bahati, lakini pia wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi, utakwenda kukisikia kesho kwenye hili game saa 3 mpaka saa 4. Mimi kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso.